Waziri wa Uchukuzi Profesa Makame Mbarawa ameeleza kuwa kukamilika kwa mradi wa ujenzi wa uwanja wa ndege Msalato kutapunguza msongamano wa idadi ya ndege kutua katika uwanja wa Dodoma. Profesa Mbarawa amesema hayo Julai 25, 2024 jijini Dodoma wakati alipotembelea maendeleo ya ujenzi wa uwanja huo utakaogharimu zaidi ya shilingi bilioni 360 na kusema kwamba matarajio yao ni mpaka kufika mwezi Septemba au Oktoba ndege zitaanza kutua. Amesema kiwanja hicho ni muhimu kwa ajili ya uchumi wa nchi na maendeleo ya Dodoma kwa kuwa ni makao makuu.
Kiwanja hichi kama tunavyosema mara zote ni kiwanja muhimu sana kwa ajili ya uchumi wa nchi yetu na maendeleo ya nchi ya mji wa Dodoma. Najua hapa ni makao makuu, lazima tuwe na kiwanja cha ndege cha kisasa. Kiwanja hichi cha ndege kitakuwa na urefu runway ile kama alivyosema engineer kilomita 3.6 na ina upana wa sentimita 60. Maana yake nini? Kwenye kategori ya viwanja vya ndege hii inaitwa kategori E, si ndio wataalamu? 4E, 4E. Na maana ndege kwa mfano Boeing 787 Dreamliner inaweza kutua, ndege 350 Airbus inaweza kutua, na ndege nyingi kubwa hapa zinaweza kutua bila matatizo. Na kama alivyosema mtaalamu kwamba kuna package mbili. Package ya kwanza ni ya ujenzi wa runway pamoja na taxiway na mambo mengine pamoja na vifaa vya kuongozea ndege like AGL, instrument landing system na kadhalika. Na gharama ya package ya kwanza ni takriban shilingi bilioni 165.4, ambayo kazi kama navyosema inaendelea vizuri. Kipindi kilichopita kulikuwa na changamoto, nyote mnajua kwamba mvua zilikuwa nyingi, lakini katika window hii ambao mvua zimepotea, tunajaribu kumsukuma mkandarasi aweze kufanya kazi kubwa up to September, kazi za msingi ziwe zimemalizika, kwa sababu next year January hali ya hewa itabadilika tena. Kwa vile package hii inaenda vizuri na sisi tumejipanga, once package hii ikimalizika, tutaanza kuleta ndege, tutaweka temporary sijui mahema kwa ajili ya checking up na nini, ambao ni kitu cha kawaida kinafanyika. At least sasa tuweze kuifanya ile terminal yetu ya kule ama uwanja ndege wa Dodoma mjini uweze kupumua, sababu ndege zimekuwa nyingi na mahitaji ni makubwa. Kwa vile tukileta ndege kubwa, kwa mfano Boeing 737 ambayo ina uwezo wa kuchukua abiria 162, ile itapunguza sana, inatoa ndege mbili za kawaida kwa ndege hiyo moja. Kwa vile kazi hapa mzuri, na ndio sababu kila mara sisi tunakuja hapa kuhakikisha kwamba mradi huu unaenda. Kwa upande wa pale kama mnavyoona, kuna package ya pili ambayo ni ya jengo la abiria. Ile gharama yake kama sikosei ni bilioni 194. Jumla mradi wote basically ni bilioni 360 package zote mbili. Ukichukua gharama ya consultant ambayo ni bilioni 10.4, karibuni inakuja bilioni 370. Hii ni mradi mkubwa, ni mradi ambao utaleta mabadiliko makubwa kwenye mji wa Dodoma. Kazi kule inaendelea na tunamsukuma mkandarasi aweze kufanya kazi vizuri, lakini hata ile kama inachelewa Septemba, Oktoba, sisi tunataka kupitisha ndege kwenye runway. Sababu ni cha kawaida sana, mnaweza mkapitisha runway mkajenga temporary mahema ya muda, watu wakafanya registration, kazi ikaendelea. Kwa vile tumejipanga kuhakikisha kwamba Septemba, Oktoba kazi hapa ndege zianze kutua. Hii uwanja ndege utapokamilika utafungua sana sana mji wa Dodoma. Kama mnavyojua, Dodoma leo kwa mara ya kwanza tumeleta treni ya SGR. Nyote ni mashahidi. Takriban usafiri kutoka hapa Dar es Salaam sasa tunazungumza masaa 3 na dakika. Hata leo mimi jioni nitapanda nione hiyo raha yenyewe. Na nyinyi nawakaribisha sana bwana, wakati ndio huu. Najua wengine kama mimi hatujawahi kupanda treni, lazima tupande treni ya mwendo kasi. Mmezoea ile treni ya zamani, hii ni mwendo kasi. Kwa vile yote hii tunafungua mji wa Dodoma kwa sababu tunajua huu ndio makao makuu, ndio katikati ya nchi yetu, watu waweze kuja hapa kwa urahisi. Tuna usafiri wa ndege, tutakuwa na usafiri wa treni ya kisasa ya mwendo kasi, pia tutakuwa na mabasi, kwa vile ni choice ya Watanzania wao wenyewe wanataka kwenda na usafiri gani. Tunaamini kwamba safari zote hizi zinazokuwepo, wananchi watakuwa na option kubwa ya kutumia mabasi haya, kutumia ndege, kutumia ni uchafu. Yaani na ushindani utakuwa mkubwa.
Asante. Kwa majina naitwa Mhandisi Neema Mwasha, ni meneja wa miradi ya viwanja vya ndege kutoka TANROADS. Hapa tuko kwenye mradi wa ujenzi wa kiwanja kipya cha kimataifa cha Msalato ambacho utekelezaji wake unaendelea chini ya ufadhili ya Benki ya Maendeleo ya Afrika na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hapa tulipo ni kwenye taxiway eneo la viungio, na kwa sasa pakeji hii imefikia asilimia 8.9, na tunatarajia mpaka ifikapo mwezi wa 12 tutakuwa tumeshamaliza hii miundombinu ya maeneo ya tunaita movement areas kwa ajili ya ndege kutua na kuruka. Yes.
Na upande mwingine pengine hii ni taxiway, kuna runway, hali ikoje mpaka sasa?
Ya, hii ni taxiway mojawapo, taxiway C, kuna taxiway D pia ambayo tayari tabaka kama ile limeshajengwa, lakini pia tuna runway pale yenye urefu wa kilomita 3.6 na upana wa mita 60 ambao kwa sasa hivi tumebakiza layer moja tu, wearing course ya sentimita 45 ambayo itaanza utekelezaji wake mwezi wa 8. Kwa hiyo tunategemea by mwezi wa 9 runway itakuwa tayari.
Dum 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 tururu, dum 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 tururu, tururu dum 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 tururu, turururu. Dum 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 tururu, dum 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 tururu, tururu dum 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 tururu, tururu.
The Save Qualities Foundation tunakuletea msimu wa sita wa marathon na kusherehekea miaka 10 tangu kuanzisha wote upasuaji wa watoto wenye midomo wazi itakayofanyika jijini Arusha.
Hatua moja tabasamu moja, hatua moja tabasamu moja, hatua moja tabasamu moja,
Sote moja.
Hatua moja tabasamu moja, hatua moja tabasamu moja, tunasema tunawakaribisha.